Katika kongamano hii tunayo fursa kubwa ya kukutana na wazalishaji na wasambazaji wakubwa wa mbolea. Na kama tulivyosikia katika utangulizi kwamba mkoa huu mpaka sasa hivi ndio unaoongoza kwa uzalishaji wa mazao ya nafaka. Lakini wazalishaji hao sio wengine, ni nyinyi wenyewe. Magunia 200, 400, 10 mnayopata ndio yanafanya mkoa wa Ruvuma kuwa mzalishaji mkubwa wa mazao ya nafaka. Kama mwaka jana ile tuzo ambayo tulipokea, tuliweza kulima hekta 569 ambayo tulizalisha tani 1,638,808 za mahindi, ambazo kati ya hizo tuliweza, ukitoa matumizi yetu mengine, tuliweza kubaki na balance ambayo tuliuza zaidi ya tani 6, zote ziliingia kwa watu wengine. Lakini kwa upande wa yale mazao ambayo tunaita biashara mchanganyiko, tuliweza kulima hekta 337,572 ambayo katika hayo uzalishaji tuliweza kuzalisha tani 102,379. Lakini kwa upande wa mazao ya bustani, kama mkoa tuliweza kulima hekta 23,399 ambazo tulipata mavuno ya tani 223,886. Kwa mwaka jana, kwa data tulizokuwa nazo ya mbolea ambayo ilipokelewa na kusambazwa na kufika kwa wakulima na kutumika ilikuwa ni zaidi ya tani 70. Hakuna mkoa wote Tanzania uliofikia tani hizo isipokuwa Ruvuma. Ukiona yote hiyo ni hekima, busara ya Mheshimiwa Rais, akaamua kutushika mkono, na katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho tunatakiwa tuzalishe zaidi na tuache kilimo cha mazoea, tufanye kilimo cha biashara ili na sisi tupate zaidi. Tukichezea bahati hii hatutarudi tena.
Kwa majina naitwa Rosemary John Yaule. Kongamano la leo litatoa fursa nzuri sana kwa wakulima, wanapata elimu sahihi ya matumizi ya pembejeo ikiwemo mbegu, mbolea, madawa. Ni kongamano ambalo litaenda kuleta tija kwa mkulima wa mkoa wetu wa Ruvuma. Ni kongamano ambalo halikuwahi kutokea, ambapo mkuu wa mkoa wetu ametuelezea, amewahimiza wakulima wetu watumie fursa ya kongamano hili wajifunze, wakalete tija kwenye uzalishaji na huu msimu tunaenda kuanza.